What's up, guys? We are outside.
Ya gari hivyo tena. Guy. Anadai amekataa.
Ana saruji, unajua hii beach ni ya Ruji. With the boys chilling, eh? Na maboys bana, leo hapa hivi ni sijui miguu ngapi ziko hapa. Kuna four wheels na bado kuna two wheels, so unaweza count for yourself. This is the Hakuna Rahisi Show. It's Brahmacharya here.
Hapa ni Phineas, the big man.
Andre Andere aka Hasty Code. Yeah, tuna navigate through hii life and stuff. Yeah, creating meaning out of this life. Andre.
Ah, nice. Hapa ni Eutychus ama Saika, construction manager and businessman. Ndio hiyo mazee.
Kabisa kabisa. So guys, as you can see, hapa tu ni young men. Young men and money. Young men in business. My entrepreneur tupu ndio wamejaa hapa by the way. Hapa kuna mtu mwenye si entrepreneur kweli. Kuna haya inue mkono bwana.
Mazee yuko. Ndio maana hajakuja.
Hajakuja.
Very nice. So majamaa, sisi wote hapa hivi ni mayouth na in fact tunatumika kumotivate mayouth wenzetu hapa hivyo pia wajitume mazee, wajue kuna something else to do bana, eh? So hapa hivi kwa do bana, saizi najua kila mtu bana analia tu bana, money na the thing. Hii kitu haingii bana, haingii.
Facts, man.
So maybe wewe ukiona saizi Phineas, nitaanza na wewe tukienda hivyo.
Yeah.
Ni kitu gani yenye wasee hawafanyi bana yenye inafanya washiki hii kitu bana?
Yo man, for me, first of all ni wasee kujituma. Youth wa sahii hatutaki kujituma manze, tumekuwa mama mass boy na masoi boy sana. Man, huwezi tegemea mzazi for real. Like mtu amefika 23, 20, but bado manze anataka coin from mzae ama masa. Haiwezi. So what you do man, jitume. As in anything you do ni wewe, as in jua tu ni wewe, like it's me, it's me, it's me or not. Hivyo tu. Like when you do that shit manze utapata tu kila kitu ina flow, kila kitu ina fall into place. Na utachekia you have the chums zenye una die.
True. Yeah. On my end nikiangalia fiti, what we lack basically, not necessarily as youths but as people in general, kuna that aspect ya consistency ama faster results. Tunataka faster results but hatu put in the work. You see?
Shortcut.
Yeah. So like already nikiangalia aspect ya unataka ufanye kitu kesho by 2-3 months uone result, but bado hujaweka the effort. Unaona? So basically tuki grasp the content ya na the concept ya consistency, basically discipline na consistency zina go back to back.
Zina rhyme.
Yeah, so as in tukizi perfect in it, naona it's a great path to secure a successful future.
Kabisa majamaa, mpate hiyo message.
Eh? Yeah.
Aha.
Ah, nice. So mi hadi stuff yenye nitaanza nayo ni kitu ya kwanza, saa zingine tunakosa ni luck. I think
Aje bwana, aje, aje, aje.
cause wase wengine do wenye mse umeget si necessarily that niyo okay, umejieka tu out there alafu opportunity ikakam na ukapita nayo. So kuna wase wanajituma but hawaiget. So kitu ya kwanza wase ukosa ni luck. So nile ukipata usidhani beshte yako mwenye anapata na pia yeye already ana apply effort in that maybe ajitumi. So kuna hiyo aspect ya luck. Ya pili, priorities mazee. Sielewi vile msee unaenda tu klabu like hadi unatembea, normally we ni msee wa kutembea, unaona, alafu unaenda klabu kila weekend unaangusha ka 10 Gs, 10 Gs. Like sielewi na wase wanadu hivyo, like wase wanadai ku live life na hiyo aspect ya kuimpress, unaona, cause wase wengi umake decisions at your point, unacheki, at hiyo nitaitaje, at hiyo point yenye umepewa hiyo pressure, unacheki. So uko na do but after umekatakata hivi ndo unaconvinsiwa na wale wase wako around na nini. So at hiyo moment ya hit wase umake decisions za ufala. So I think kuna hiyo aspect pia. So ni hizo vitu tatu I think.
Oh, niko na swali hapa hivi. Hiyo concept ya luck, can it be controlled ama it's way beyond human control?
I can.
Very nice.
Based on luck and fate, we can say this. Sometimes it is never even luck or fate. It's positioning yourself right. When you have the right skills, when you have the right perspective, and an opportunity arises, you'll automatically grasp that opportunity. But let me tell you, an opportunity places itself, then you don't have the required skills, the required qualification that is needed. Man, the person who will grasp that opportunity, you'll say is luck. He has luck or fate. But the problem is you don't have the required skills and required qualifications. So we tend to say it's luck, but it's positioning yourself right when an opportunity arises.
Very lively example. You see these content creators ama musician tu yoyote mwenye unaweza pata pale Nairobi Gossip, maybe shampost ame rise, unaona wasee wanaanza, "Kuna huyu new artist ameboom." Ukienda kuangalia huyo jamaa either ama kama ni content creator, maybe uangalie TikTok, utapata huyu mtu alianza kitambo, amekuwa akiprepare.
True.
Unaona? So ni ile time yake imefika. Mi huona nikaa pia kuna kuwaga na hiyo time yako kufika. Na hiyo time wewe mwenyewe unashangaa, "Hey man, rada ni gani bana? Eh? Hii pesa ilikuwa wapi bana?" I think mi huona kitu kaa hiyo nikilali kwa over content creators. Over to you, engineer. Tuambie.
Basically nikiangalia the points tumetoa wote zina interlink zote tu ukiangalia, because let's say, ukisema hiyo aspect ya being prepared inamaanisha umekuwa consistent in your journey.
Yeah, positioning yourself. Yeah.
For the fact that unasema you can go back, una wrote down the history of a person, uone like alikuwa akifanya hii kitu for long, then like amepata that boom, alikuwa like in a journey of discipline, kukuwa prepared, kukuwa consistent and stuff.
Position.
Then the concept ya luck inakuwa more of an illusion because like alikuwa already prepared.
Prepare.
Guys, you have heard from that. Learn from different perspectives. Of course, ideas zinakuanga different. Yenye itawork kwako, you just definitely see. Huwa inakuja natural ama aje maguys?
Yeah, sure.
So kuna hii kitu huwa inasumbua sasa sana between chasing value and chasing the bag. Hiyo kitu msana zaipaga. Chasing value and chasing the bag. Aha, business and money, money, money guy, Mr.
The business and money.
Money guy.
Hatusumbuliwi na chochote, but opinion zako based na what is happening is the thing that itakudisturb as a man. So basically value ina come with, let's say tuseme you as a person, because kuna aspect ya kunaweza kuwa na like a scheme, unaweza make do ya haraka, but is it really legit? So as in hiyo aspect unaweza choose, acha nikimbilie do, of which maybe you are right kiwewe, but ukijiangalia vifiti, let's say narrowing down to the virtues that you are supposed to withhold as a person, are they really aligning with what you want? Unaona? So as in that aspect ya value, it's a very wide concept, but bado value na money pia, there are two things that hatuwezi zitoanisha tu hivyo because they interlink plan, because the more you chase value, unajijua you as a person, what you hold, let's say seme vitu za maana kiwewe, and unajituma, na in the process zina align na do.
It's more of you're a software engineer but uko kampo and then you have to survive. So kidogo unashindwa ni focus on software engineering ile fully fully ama nifanye pia writing kidogo. So writing is the money, value ni software engineering skills. So at the end of the day, to build value somehow you need money. Exactly, si ndio? 'Cause unadai kufanya exam kama za Cisco and stuff, unahitaji do ndo ufanye hizo exam. So kiasi it's more of trying to do a balance of value na money, then at some point utalet money ianguke, then uchase value kabisa. But for a start, kama kwanza uko pabaya, try kupiga balancing, alafu time ikijipa una source hii money, unaiconvert into value, and then itafika time sasa uachilie agenda ya do and then uchase value fully, and then now the value will then give back as money.
Money.
Yeah.
Definitely, for the first time when you are struggling, when you are on your limbs, when you are on your knees, you can't help yourself. So you have to deviate. So you have to make like you are balancing and letting some go down. So sometimes you have to chase money, leave the value, so that the money can uplift the value. And when the value uplifts, the money uplifts the value, then the value brings back the money.
The money.
Definitely, that is, yeah, yeah.
Stuff inachange iko quote. Si ndio?
Hai!
It brings sense into life, man.
Hai!
Yeah, it brings sense into life.
Maprofesa ni kama mtakosa kazi. Vijana wameshaamka bana. Vijana wanatumia brains in it. Mi naweza sema hapo kwa value, Kama ndio unaanza, make yourself valuable. Kama una mahali pa kuanzia, tumia body yako ikuwe value, then trade it. Si nasimaanishi kutrade body yako ati oh uende, you know what I mean. Trade na activities hapo na pale. Alafu sasa maguys, since saizi dunia ina evolve nini, mayouth pia inafaa wa adapt kwa vitu different. Tukiangalia vizuri, life ina change. Vile wazee wetu waliishi sio vile sisi tunaishi, sio venye watoi wetu wataishi.
It's true. It's true.
So since sisi ndio tuko kwa hii regime, sisi ndio tutaamua generation next inakuja, ni sisi ndio tuna itakuwa different. Skills zenye wewe unaweza ona msee akilearn saizi zinaweza mnasua kutoka kwa akuwe independent somehow skills.
We are moving into a technology diverse world, eh? And definitely technology will pay you at a point. I can say we have been always hands-on, and sometimes we can see how we are evolving. We are having AI coming into place, AI depriving other people's jobs. So for me, what I'll say is the skills that will help you or the skills that will make you stand out from others. Just go in maybe tech. If you go in tech, come in tech world, obtain all the skills that you want, because tech is huge. You can't finish tech. Tech is huge. Pick what you have or pick what you love, then die with it. That is the only way out, because hakuna rahisi.
Na hakuna rahisi. Yeah.
So if you say I'm going to do data analytics, do the whole shit, because at the end of the day it will pay off. If you say I'm doing software engineering, do the software engineering, back end, front end, do the whole shit, and at the end of the day it will pay off.
Very nice. Very nice.
I think topping what Finas has said, manze, it's a little bit mbadala, sindio?
Yeah. Bit ngumu.
Yeah, as in, so maybe I can just add to that, sindio? Nikiangalia kuna joy in managing people and stuff. So come think of it, as much as uko na hizi skills and stuff, kuna the aspect of soft skills, how you relate with people. Your stuff inakaa ndogo and stuff, but come think of it, as in for the fact that you're working in a company na naweza manage like a certain group of people, I think that's a plus on my end. Inamaanisha niko na like influence kwa this group of people, na nikiwaambia wafanye kitu inamaanisha I can drive them to a goal that I want. So basically, as much as tunatafuta the hands-on skills nini, basically kuna that aspect ya soft skills, just learning how to communicate, how to relate na watu. Inakaa ndogo, but trust you me, iko na the
The 90%. The 90%.
as in like basically ka saizi tuseme hatungejuana na the like of Brahmacharya ma
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Macharia. Macharia.
Yeah. Hatungejuana na Fit with KJ ka let's say seme it's not the good interpersonal relationship and stuff. As in ina start like small too, as in ukishia tu place, hata that simple guy mwenye anakugotea hapo nini, how you respond na vile mna relate, I think ina come across ku crown it all in the skills that you have as a person.
Yeah.
Yeah, so it's an area we can focus nayo.
Me think agility, man, like agile guys ndo watabeba the future for real, like being so flexible. I think ndo wase wanakam kubeba, cause unajua tuko so rigid ile design. I've been learning a certain skill for 7 years, so although the industry is changing, sitaki kuachilia. It's like vile mameka wenye wamekuwa wakimake these old cars, saizi kidogo, they know they should be going into the electric systems and stuff, but bado wanasema, "Ah, zizi hizi gari haziwezi toka market." You get? Be someone mwenye leo, like you've been doing it for 3 years, umekuwa ukitumia Windows, but kidogo Linux ikidai, umejipea wiki kaa 2, brav, na already like una master hii kitu. So ase flexible, wase wenye kitu ikiisha, okay, nika tuseme wase wenye maybe after heartbreak hawashindi wakishindilia hiyo stuff, una get? Msana move on mbio mbio. So ukiconvert hiyo stuff kwa life, like you don't hold on to stuff yenye unaona by the ina dedi, acha idedi, move on to the next thing, stuff yenye wase wanafanya. So agility for me.
So definitely soft skills. We tend to ignore soft skills and we majorly focus on hands-on. And for me, communication. I can pinpoint communication in soft skills, because generally communication is what wins everything. Because to come to convince me, you have to communicate to me in Let me say you're having a complicated, maybe complicated project that you want to present. You have to talk to me into a layman's language so that I understand this thing in a lighter way. And definitely, maybe when you're having those hands-on skill and maybe you're applying for jobs, an interview now gauges your communication, because you have to speak to the boards and convince them with what you have on your CV. At the end of the day, and on a lighter note, even our relationship have ended due to poor communication. I guess you can concur, guys.
Yeah.
Yeah.
Majamaa,
Ongea.
Nobody will ever convince me about love. Aya. So, guys, hapa hivi you need to be part of this team. This is a winning team. Na energy, the energy here is just positive energy only. Tulisema negative energy, stay far away, si ndio?
Yeah.
Yeah.